Sasa Gift, usiende kwa Malendeja kana kwamba ana ministry yake. Ya, nimeachana na mzee, huduma yake ni ngumu. Sasa ngoja niende kwa huduma ya Malendeja. Hivi unajua unachokifanya? Kweli? Yaani unafanya usanii ambao mbingu zinakushangaa. Malendeja anamsikia sasa, mimi bana nilikwepa mzee. Sasa unapita gari wapi? Naenda kwa mzee. Mimi nishushe Mazimbu Road. Ibidi watu wakusii sana bwana. Hapana. Hebu twende. Nasemea tu kwa reality. Wewe ni mwanangu Gift. Yaani huwezi tu ukanikimbia alafu tu Mungu akakuacha. Alafu maneno yako hayawezi kupotea. Yaani haiwezekani. Wewe ndio uliyesema hivi, huduma hii huwezi kuondoka. Ushaingia.
Nitaka kulisema hilo sasa hivi hapa mzee, naona umelisema.
Basi karibu.
Au umeshalisema hilo?
Sema tu. Sema tu, la kwangu ni la kwangu, la kwako ni la kwako.
Najua wana injili hii ukija na ufahamu wa kibinadamu kwa kuamka asubuhi unapiga mswaki na kunawa uso unatembea, ni kasheshe, ni ngumu. Lazima uwe mtu wa rohoni. Kwa wakati ule mpaka nikachukua maamuzi ya kuondoka, kuna neno ambalo Joshua alisema kipindi tuko Nyakato pale. Unajua pale Nyakato kama ulikuwa una uwezo kunielewa, mtu ambaye alikuwa ameunywa uamsho sana ilikuwa ni mimi. Ndio maana naweza ikatokea labda Varangati nimeondoka lakini narudi. Naona kwa kuwa ipo ndani rohoni, sio akilini, yani ipo kwenye roho. Naona kwa wakati ule mpaka ikafikia hatua kuondoka, kusema kweli ilikuwa sio mimi. Ilikuwa sio mimi kabisa. Naona ilikuwa sio mimi. Ni kama tu Joshua alivyosema, yani kwa wakati ule tuliweza kufanikiwa sababu tuliweza kuyafuata maelekezo na maagizo, lakini kwa wakati huu yani haikuwezekana. Kwa hiyo ndo kama ndo najitolea sana mfano na mimi ilikuwa kama vile. Ndio maana nikachukua maamuzi ya kuondoka. Ila nilivyoondoka, yani kwanza ile advertise ya kwanza, yani nimetoka tu getini mvua inanyesha. Simu ikaanguka kwanza, ikadondoka, ikapasuka kioo. Unaona? Nikatembea, natembea sasa hapo mvua inanyesha, inanyeshea, nasema hapa nitafute boda boda. Unaona? Nikateleza pale hivi mbele mbele pale, nikaanguka, nikapiga mkono. Lakini nikasema yani ninajitia, sema hamna, naondoka. Yaani ilikuwa sio mimi kusema kweli. Yaani mpaka nakuja kupata boda boda naondoka, nguo zibadilishia, nipo kwenye basi, yani nimekaa siti ya nyuma, nabadilishia nguo kwenye basi. Lakini kwa yote haya yalivyoendelea hivyo mpaka nikafikia hatua kurudi Iringa, nakumbuka nakuja kupigiwa simu na Joshua. Kwanza niliona namba ngeni. Alafu mimi kwa wakati huo namba ngeni kwa wakati sasa huo, yaani kupokea namba ngeni, ilikuwa ngumu sana. Naweza kanipigia namba ngeni nikaiona, ili nihakikishe ni nani, lazima niingie kwanza ni Airtel ni M-PESA, naangalia jina ni nani. Nikuta jina nalifahamu ndo napiga. Bila hivyo aliponipigia nilikuwa kwenye boda boda. Akaniambia kuna nani hapa tuongee, ukikaa kutulia, maana nilikuwa kwenye kelele kelele, tuongee. Sasa sikuelewa ile simu ina maana gani. Sasa nakuja kumpigia, ilikuwa ni namba ya mtumishi kumbe. Ndio mtumishi akaanza kunielezea. Sasa wakati ananielezea, yaani tayari nikasema, hapa tena nirudi tena kule kwa mzee au ni vipi yani, nilikuwa sielewi. Ila baadaye nilikaa, nakumbuka mtumishi aliniambia anipe muda mpaka tarehe 30. Ila hiyo tarehe 30 hata yenyewe sikuweza kuivumilia.
Tarehe 30.
Maana alinitafuta kwa siku tarehe ngapi? Sasa nikamwambia nipe muda mpaka tarehe 30, ikifika tarehe 30 nitatoa confirmation kwamba nije au vipi. Lakini sikuweza kuvumilia hiyo mpaka tarehe 30. Nahisi kesho yake tu ndio nikupigia mtumishi, kesho yake nikampigia mtumishi, nikamwambia bwana mtumishi, mimi niko tayari, naomba nirudi. Kwa nini? Yaani kutokana yani huduma iko ndani moyoni. Unaona? Iko hivyo. Kwa hiyo hata ile neno nililokuambia mzee siku ile nimerudi da, tulipokutana da, nikamwambia yani injili yani ukishakuwepo kuichomoka ni ngumu sana. Kwa hiyo hilo neno pia lilinirudia kama ulivyosema hapo.
Jamani, Yesu yu hai. Alafu Yesu anaonekana kabisa.
Live.
Yaani Yesu yu hai. Alafu Yesu hasemi uongo. Yaani muulize Amosi, muulize Shadraka Mwangoje, muulize Chazi huyu hapa alinikimbia.
Mwangoje.
Chazi huyu Chazi Mininga alinikimbia akaenda wapi? Akaenda Chato. Baadaye akaenda Ukerewe kuvua samaki. Muulize kilichompata. Akataka kutafuta maisha nje ya uamsho. Lakini leo uamsho umempa nyumba, umempa mke na mahali ukampa, alafu ukamshughulikia na yeye, alafu ukampa na ofisi. Yaani injili ya uamsho. We Chazi, hebu njoo hapa, njooni nyinyi vijana wangu, njooni hapa. Kwa sababu kwa nini mnafanya mambo ya ajabu? Kwa sababu lazima muambie ulimwengu. Njoo na wewe Shedi, nyinyi mlinikimbia mara ya kwanza mlipopata mkasema injili ya uamsho ni ngumu. Hao vijana walinikimbia hao. Na wewe kaa hapa. Hao vijana walikimbia. Mlipata nini usiku kucha? Wewe kijana ulipata nini usiku kucha?
Sikupata kitu. Sikupata kitu chochote.
Aya, umerudi kwenye injili ya uamsho ukurudi?
Nimerudi.
Ulivuka na chochote kutoka kule ili uje umfae Yesu?
Hapana.
Aliacha tena vyote. Awe Shedi.
Sikupata chochote,
Na sasa
ninavyo vyote.
angalia kamera kule.
Mwanzo sikupata chochote nilivyotoroka katika injili hii, lakini baada ya kurudi ninajuta ni kwa nini hata nilitoka, maana kuna muda nilipoteza mwingi sana.
Waeleze ulivyobeba simenti gorofani ukawa mtumwa wa Wachina.
Baada ya kuondoka yaliyoenda kunikuta kule, ni lile jengo la Rock City Mall lililoko pale Mwanza Ilemela. Mimi nilikuwa ni mmoja wa vibarua ambao walikuwa wakitenda kazi humo. Kwa hiyo nilipitia wakati mmoja mgumu sana. Nilikuwa tukitumikishwa na yule Mchina ambaye alikuwa akiwa na contract hapo, na kwa siku tulikuwa tunapata shilingi 6,000. Kwa hiyo na baada ya hapo nikapata kibanda cha chipsi, nikaanza kuuza chipsi. Kwa hiyo maisha yangu yalikuwa ni magumu sana, madeni ni mengi, madeni yalikuwa ni mengi. Ninafanya ile naendesha ile biashara kwa mkopo. Viazi ninakopa, kila kitu ninakopa. Jioni ile hela ambayo nimeuza ndio inakuja tena kuijiwa na wale nilioenda kuwakopa. Kesho tena ninaamka tena kwenda kuwakopa. Kwa hiyo ninakuwa ninafanya biashara ambayo inakuwa ina faida. Lakini nikiwa hapo hapo ndio mtumishi wa Mungu ndio akaanza kunipigia simu nikiwa pale, lakini bado sikuweza kumuelewa. Akaniambia rudi mwanangu tuweze kufanya huduma. Lakini nikaona kama vile ninaenda kupoteza muda tena, kwamba niliona kama nikijipambania mimi mwenyewe basi kuna mahali fulani ninaweza nikafika. Lakini wala haikuweza kuwa hivyo, lakini alinipa muda, akaniambia ninakupa muda hapo kwenye hiyo biashara huwezi kudumu. Nilikaa baada ya mwezi mmoja, yule mwenye pango alikuja kunifukuza pasipo sababu yoyote. Nilivyoona amenifukuza kwa sababu nilikuwa nina mtaji, nikaenda nikafungua biashara hiyo tena katika chuo cha Santa Augustine pale, na penyewe hapakwenda kuendelea kitu chochote. Kwa hiyo ile biashara niliikimbia. Kwa hiyo nilitelekeza vitu vyote kule, nikarudi kwa mtumishi wa Mungu.
Ubarikiwe sana.
Ndio.
Sasa wewe ni nani sasa hivi kwenye hapa kwa Tengwa TV? Eleza.
Kwa sasa hivi baada ya kurudi sasa ni na kuwa katika utendaji huu wa utumishi huo, sasa hivi mimi ni mkurugenzi wa media hii ya Tengwa TV. Kila matangazo na mahubiri yote ambayo unaona yanaruka na utendaji wote wa kwenye Tengwa TV, channel ya Tengwa TV na social media zote za Tengwa TV, mimi ndiye ambaye ni mhusika mkuu wa hayo yote yanayotendeka huko.
Umepungukiwa kitu?
Hapana, sijapungukiwa.
Haya. Jieleze kijana. Tumesema tunazungumza, acha tuzungumze. Hatuhubiri. Mimi sitaki kukuhubiri, wala sitaki kukufundisha, ila acha tuzungumze. Tuzungumze. Huyu hapa alinikimbia. Huyu kijana alikuja kwenye injili hii, akaona injili ni ngumu, akakimbia. Yaani akaona ngoja nikimbie tu. Haya, zungumza kijana. Chazi.
Mtumishi wa Mungu anazungumza mambo magumu sana na si rahisi mtu kuelewa. Kama ambavyo unaona yule kijana tajiri alishindwa kufanya yale maamuzi wakati Yesu amemwambia aache vyote. Ndani yake kulikuwa na vitu ambavyo vilikuwa vinamfanya asichukue ile hatua, kama ambavyo hata mimi nimekuwa na hiyo hali kwa muda mrefu. Tangu nilipoisikia injili hii, sasa ndani yangu nilikuwa na vitu ambavyo vikawa vinabishana na mambo ambayo mtumishi wa Mungu anazungumza. Yaani naona kwamba ni kweli haya mambo itawezekana, sasa niache vyote ili iweje?
Kwa sababu unapoacha vyote maanake unaona hauna pa kushika. Kwa sasa unatafuta kujipambania kwamba ili niende. Lakini sasa unapoenda kule hamna chochote kinachoendelea.
Zungumza wewe kama unaweza shahidi, ulienda wapi? Onyesha kabisa scenario, ulienda wapi ukafanya nini?
Sasa mimi nilivyokimbia nikatoka, nikaenda, nikatoka nikaenda kule na nilienda Bukoba. Kaanza kupambana kuuza mabondo, kuuza samaki. Baadaye nikawa imeshindikana tena, nikawa nimetoka huko. Sasa ndo ikawa hivyo tu nasumbuka, hata maisha hayakueleweka. Mpaka pale ambapo nilirudi mtumishi wa Mungu nikarudi kwa mtumishi wa Mungu. Hakuna chochote kilichofanyika nilipotoka kwenye injili hii. Ila sasa niliporudi vile nilivyokuwa navihangaikia, hata sikutumia nguvu kwamba labda nafikiri kuhusu hayo ambayo nilikuwa nayatafuta kule, lakini tu yakawepo. Kwa hiyo tunapoambiwa acha vyote, unapoambiwa acha vyote, maanake kwamba wewe usifikiri, usiwe na kitu kwenye akili yako kwamba nikiacha vyote nini kitatokea. Sasa hilo Mungu ndo anafahamu. Kwa sababu ukishaacha vyote tayari hapo unaingia kwenye kuwa mwanafunzi wa Yesu. Hapo ndo utakutana na Yesu. Yaani Yesu amekutega tu, yuko mbele yako.
Rudia tena hilo neno. Yesu amekutega?
Yaani amekutega tu, yuko mbele yako. Sasa jiachie sasa, ili yeye akudake huko mbele, utokee kwenye ulimwengu mwingine.
Yes Lord. Yes Lord.
Lakini ukiogopa utabaki huku na hakuna chochote kitakachofanyika. Kwa hiyo ni hivyo.
Leo hii Chazi Mininga leo hii ni mwandishi wa kitabu cha historia cha Injili ya Uamsho. Ndiye anayeandika kitabu cha historia cha mapito tuliyoyapita, mwenendo tulioenda tangu nimeitwa na Mungu mwaka 2007, Bwana alivyonitokea. Leo Chazi ndio mwandishi wa kitabu cha historia cha Injili ya Uamsho. Muda mwingi amekaa na laptop, yuko na simu anaandika, tunapotembea yuko na sisi anaandika matukio kila hatua tunavyoenenda, Mungu anavyojitukuza, tunavyofanya ujenzi, anaandika utendaji, anaandika kwamba tulipitia hatua hii, tukapitia hatua hii, tukapitia hatua hii, tukaongea na nani, tukaongea na nani, mpaka leo Mungu ametufanya kuwa watu wakuu duniani. Unanielewa? Sasa leo haishi tena kwa zile kazi zake. Sasa mimi nakwambia kama wewe humuoni Yesu, basi nifate mimi. Sasa kuna watu, kuna kile kizazi cha nyuma cha Nyakato. Kile kizazi kilijifanya kimeacha vyote, kumbe kinakumbuka Misri. Unanielewa? Kwa hiyo kikawa kinaacha kwa geresha. Kwa mfano akina Margaret Masanja. Huyu alisikia injili ya Nabii Alpha, tuko pale Kiss FM. Akasema mimi nakubali kuacha vyote. Akasema natoa nyumba yangu sadaka. Nikamwambia huwezi kutoa, wewe moyo wako ni mbaya. Huwezi, Mungu ananiambia huwezi kutoa sadaka wewe, una moyo mbaya. Akakataa. Nikamwambia andika hapa. Nikachukua kalamu nikachora ule mchoro. Unakumbuka? Nikasema siku ukifanikiwa wewe kufanya hivi, Mungu anakurudisha bustani ya Eden. Kitu ambacho hakiwezi kutokea. Leo aya sema akurudi kwa nyumba yake alitoa sadaka.
Alirudi kwenye nyumba yake aliyoitoa sadaka, akaidai tena.
Tena bila kutoa taarifa.
Ongea kwa sauti, wana grupu wakusikie.
Yaani alirudi, walishangaa tu gari iliyobeba mizigo Kenta iko kwenye geti.
Amerudi kwenye makazi aliyotoa sadaka.
Alitoa sadaka. Sio kwamba labda alipiga hata simu kwamba anarudi, kwamba anarudi kwangu.
Unaona hiyo kitu? Haya, muulize na maisha gani leo? Sasa sisi kuna eneo tulinunua pale jirani yake. Na yeye nikampa, nikamwambia na hilo chukua. Yaani chukua tu. Kwa sababu gani? Yesu sio maskini. Yaani Yesu usimuone hivyo. Wale ndugu zangu wakina Boni, wakina Changu, wakina Yusuf Tegeja, wakina Malendeja, yaani waulize. Kwa sababu wanazunguka tu. Yaani wanazunguka jangwa. Hawawezi kupata msaada wa Mungu mpaka uache vyote.
Sawa sawa.
Wakina Mzee Kagazi kule na wakina Betha Kagazi, naona walikuwa watu wengi kule. Yaani Yesu sio majaribio, na wala usije hapa kama Tengwa anatengeneza dini.